Mpenzi msikilizaji, kama kawaida tunaendelea tena na stori yetu sehemu ya pili, ambaye tulikuwa tunaelezea jinsi gani ya kumjua mwanaume ambaye ametembea na wanawake wengi ili umtambue na umwepuke haraka asije akakuharibia maisha yako, mpenzi msikilizaji. Hivyo basi, kabla tujaendelea na sehemu yetu ya pili, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana, mpenzi msikilizaji, na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kuenjoy na vitu vyetu pindi tunapovitoa tu, utakuwa wa kwanza kuvipata. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili pale pale tulipoishia. Tulidai kwamba ukisha kuwa naye mahali au akikuita hata kutoka mahali, yani haipiti dakika 2 atakwambia, "Vipi leo hatufanyi mapenzi?" Yani anawaza tu mapenzi mapenzi, anawaza tu yani yeye muda wote yani yeye anataka tu akupate. Na kitu kingine kikubwa zaidi, akishakuwa hajakupata atakuita kila mahali, atakupa kila chochote unachokihitaji kwa muda wowote utakaoutaka na kwa wakati, hacheleweshi hata sekunde 2. Yani hata ukimwomba vocha haipiti dakika 2 kesha kurushia. Hata ukimwomba hela yoyote haipiti dakika 3 kesha kurushia. Ila isipokuwa akisha kupata tu, ili umjue tabia zake. Sasa huyu mwanaume wa design hiyo ambaye ameshatembea na wanaume wengi na wanawake wengi, akisha kupata tu kimapenzi tayari anaanza kukuepuka, yaani anaanza kuwa mbali na wewe. Ukituma meseji saizi anaweza kajibu asubuhi, mchana anaweza kajibu jioni. Pia ukimuita haji kwa wakati, ukimwomba vocha anaweza kukupa kesho kutwa. Yaani tayari ameshakupata, akili zake tayari zimehama, anawaza mwanamke mwingine. Yaani yeye tabia yake anahitaji kujua ladha ya kila mwanamke. Yaani tabia yake inamwambia tu kwamba ajue ladha ya mwanamke huyu iko vipi, mwanamke huyu yuko vipi, mwanamke huyu, yaani anataka kujua maumbile ya kila mwanamke, ndio tabia yake ilivyo. Hivyo ukimgundua mwanaume wa design hiyo, kaa naye mbali, atakusababishia matatizo makubwa, na la sivyo anaweza kukuharibia kabisa maisha yako na mfumo wa maisha kabisa ukaharibika na ukaja ukajutia maisha yako yote, kwa sababu hana future na wewe. Mawazo yake yeye ni kutaka kukujua tu, akufunue, akujue tabia zako, akujue heshima yako, ajue umekaaje huko ndani. Akishakutambua anakacha. Hivyo na kutahadharisha tabia kama hizo. Ukikutana naye mwanaume mwenye design hiyo ambaye anataka haraka haraka mapenzi yako, mwepuke mapema kabla hajakuharibia maisha yako. Jambo lingine kubwa zaidi, anahitaji yani mzoeane haraka sana, yani anahitaji mzoeane haraka sana, yani kiasi kwamba yani anataka akufanyie chochote unachokihitaji ili wewe umwamini kwa haraka, ili umkabidhi penzi lako. Yani atafanya chochote yani ili umwamini kwa haraka. Yani ndio maana nikakwambia chochote utakachokitaka atakupa kwa wakati. Yani yule mwanaume ambaye anataka yani kukujua, yani wewe umjue haraka kwamba ana moyo mzuri, yani ni lengo lake na nia yake wewe umjue, ah, huyu mwanaume mbona ana moyo mzuri na ananijali hivi, kumbe ndo anaenda kukujaza, sio kukujali. Kuwa makini sana na tabia kama hizo. Mwanaume kama huyo epukana naye, kaa naye mbali. Mpenzi msikilizaji, tupo kwa ajili ya kuwafundisha, ya kuwaelezea, ya kuwajenga na kufahamu kwamba tabia za wanaume kama hao zikoje. Asante, tutaendelea na kipindi kingine. Enjoy.